Kiti.
Naam, wa tawi la Chui Temeke.
Leo ni siku ya kitaifa, Tanzania dhidi ya Morocco, uwanja ni Benjamin Mkapa. Neno lako ni lipi?
Neno langu niseme tu kwa sababu leo inacheza timu ya taifa, Watanzania wote leo mawazo yetu yote, kwa sababu tuna jambo letu ni kwenda uwanja wa Taifa kuishangilia timu yetu ya taifa iweze kufuzu kwenda nusu fainali, kwa sababu tangu enzi ya mkoloni kwenye nchi hii hatujawahi kufika kwenye mashindano haya hatua hizi, na kwa hiyo mwaka huu tumepata nafasi ya mashindano kufanyika nyumbani. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada angalau tufike hata fainali au kuchukua kombe.
Ndio jitihada ambazo zinatakiwa kufanyika hizo.
Kabisa kabisa, kwa sababu ya kichezo nchi nyingine hatuwezi kuchukua leo wala kesho, lakini kwa sababu imekuja nyumbani ndio hapa hapa pa kulichukua kombe na sisi tuweke historia.
Ni sehemu ya kuonyesha kwamba na sisi tumejipata kwenye soka.
Kabisa kabisa kabisa.
Leo Tanzania na Morocco, lakini Wakenya wamekuwa wakionyesha namna gani wanawananga kwamba nyie hamtatoboa kwa sababu wao waliomfunga Morocco kwa mbinde tena wakiwa pungufu. Mnaona ukitoboa?
Sisi tunatoboa kwa sababu hata kwenye lenki ya mpira sisi tuko juu kabisa kushinda Kenya. Tanzania katika lenki ya mpira ya Afrika tuko nafasi tuko namba 6. Sawa, wao wako namba ngapi? Yale ni maneno tu ya Wakenya. Tumeshazoea. Wakenya wamekuwa maneno mengi.
Maneno mengi.
Maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mashemeji zetu wala hatuwashangai. Sisi tunakwenda kuwafunga Morocco na wao kwa sababu wanatutaka sisi. Kwa sababu wanatutaka sisi mashemeji zao. Sawa, watatupata kwa sababu mwana kulitafuta mwana kulipata atalipata Kenya. Harambee Stars ataipata.
Kwa leo washuhudie mpira.
Aangalie mpira, aangalie mpira. Ila tu nachowashauri wamwandalie ticket Benni McCarthy ya kuondoka nyumbani. Kwa sababu watakapopigwa na Taifa Stars lazima unajua watakuwa Wakenya kwa vurugu vurugu ndio zao, lazima Benni McCarthy awe na tiketi mkononi ya kurudi South Africa.
Arudi kwao.
Kabisa mimi najua.
Wanasema kwenye kocha, kwa kocha sasa hivi amejipata.
Sijakataa kwa sababu Benni McCarthy amecheza Ulaya na ameshachukua kombe la klabu bingwa Ulaya, sina shida na hilo. Lakini kwa mpira wetu wa Tanzania tunakwenda kuwafunga. Wala Benni McCarthy hachezi, yeye anakaa nje anaelekeza. Kwa hiyo vifaa vyetu vya Tanzania, watoto wetu, vijana wetu wanakwenda kuhakikisha wanaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, na sisi nyuma yao tupo, tutakuwa tunashangilia ili lazima Morocco afungwe, tupite ili tukasikia umdomo anaotaka Kenya huo.
Mzee Malinyi, katika kuhakikisha Simba inajiimarisha msimu huu, jana usiku tulishuhudia sajili ama utambulisho wa Neo Maema kutoka South Africa. Ameimbwa sana kabla hajatambulishwa, lakini jana ikawa hitimisho kwamba ni mchezaji rasmi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kweli wana Simba wote tumefurahi kwa kumsajili Neo Maema, na ukiangalia hasa tunamshukuru Mohamed Mo mwekezaji na kocha Fadlu Davids safari hii kwa macho yao kupointi vifaa. Ukiangalia mpaka mchezaji aliyocheza kombe la dunia yuko pale. Sasa je, nitafungwa na nani? Kwa nini nisichukue kombe? Kwa nini siende kuchukua kombe la klabu bingwa? Tumesajili usajili wa kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa safari hii. Hatuna masiara kabisa. Hatuna matani.
Wanasema Neo Maema ni maji ya jioni yule.
Sio maji ya jioni. Anatoka timu gani? Anatoka Mamelodi. Mamelodi Sundowns ina wachezaji wengi wakubwa kutoka Ulaya, kutoka wapi?
Chaguo la pili Mamelodi.
Sawa, sawa, chaguo la pili kwa sababu kwenye timu hata Manchester United, Liverpool, unaichukulia Arsenal, wakina Ajax, wakina AC Milan, wako wachezaji wengine wazuri, lakini inabidi wasubiri kwa sababu huwezi kucheza wote. Wachezaji 30 wakacheza kwa wakati mmoja.
Hawezi kucheza.
Lazima wengine wasubiri na sawa, kwa sababu pengine mtu kaumia au kucheza mechi nyingine. Wala hilo halina shida na hilo.
Kwa sajili hizi tarehe 16 unamwambiaje mtani?
Asubiri kufungwa.
Asubiri, mmechoka.
Asubiri kufungwa. Asubiri kufungwa, wasubiri kurudisha matusi kwa Wallace Karia, kwa rais bora kabisa wa TFF. Wasubiri kumtaja tena na kumwimba sana na kumtukana. Yaani nasema kabisa rais wa TFF, katika marais bora wa TFF waliopita Tanzania ni Wallace Karia. Lakini tunasema kwa hawa kwa mwaka huu Karia tusamee, matusi yatarudi kwa jamaa. Tunakwenda kuwachapa kabisa, matusi yatarudi jamaa wangu kumtukana.
Watatukana sana. Wanasema wao hawatatukana ila watasema mtani kajipata kidogo angalau amemfunga mtani.
Sio kujipata kidogo, sio kujipata kidogo. Hawana dogo hawa. Hawana dogo. Wakifungwa hiyo tu ngao, hiyo ngao ya hisani tu hiyo. Ngao ya hisani. Feruzi anafukuzwa. Feruzi, kocha Feruzi au nani? Anafukuzwa huyu.
Anaondoka.
Bwana Feruzi kocha mpya.
Hata ligi hajaanza yule.
Anafukuzwa. Huyo kocha mdogo tunawajua jamaa.
Afukuzwaje dabi?
Hawana simile hawa.
Ndio tabia yao.
Hawana simile. Hawana simile. Kwa mfano kama kufungwa sisi tukofungwa mara 5, asingebaki mtu pale. Pengine hata angemfuata na panga nyumbani kwake kiongozi wa hawa. Sasa tunasema hivyo hapo amebaki.
Kwani nyinyi kuna waliyebaki? Nani?
Japo tunaongea lakini bado tunafuata utaratibu.
Kuna wengine mnasema wasaliti jamani.
Ndio hawa wasaliti, lakini bado tunafuata taratibu. Hatujawafuata na mapanga nyumbani kwao. Bado tunafuata taratibu.
Kwa upande wa pili wangeenda na mapanga.
Kabisa kabisa, na kuja mavi nyumbani na nini. Hawana maana hao. Hawana hata maana hao. Yaani hawana hata maana. Sasa tunasema hivi, mtani asubiri kulia tu safari hii, asubiri kufungwa. Mziki ule sio kawaida. Unajua ule mziki na ikiwezekana Fadlu Davids. Mimi nakuomba Fadlu Davids, TFF anaweza kumfukuza kazi Fadlu Davids, sio Simba. TFF anaweza kumfukuza kazi.
Ndio anaweza.
TFF anaweza kumfukuza kazi kwa sababu anaweza kapigwa mtu goli 20.
Nani?
Hizi timu za ligi kuu hizi nyingine hizo wanasemaga zenyewe zikicheza na Simba ndio zinafanya kukamia, wakaikamia Simba waonekane ndio kama vile ndio wamechukua kombe. Safari hii atapigwa mtu goli 20. TFF itakwambia bwana, Fadlu hujui hata kucheza, kufundisha kucheza mpira, hujui kufunga tu. Umeonaje si mpira? Ndio hofu yangu mimi hiyo. Kwa mziki ule pale, Kwa mziki ule hapa Kante. Hapa unamtia Soa. Hapa Bajaber.
Ndio.
Huku Ahoua. Huku Neema Maone. Kaka hatari hiyo. Huku mwalimu anapumua tu, mchezaji wa dunia. Yuko nje anapumua tu kwenye benchi huko. Anapumua tu. Akipigwa mtu tatu anaingia yeye. Naenda kwa kazi yake mbili au tatu. Sitakuwa balaa hiyo.
Ni hatari.
Mimi nakwambia ni hatari. Ni hatari. Kwamba wana Simba tunakwenda kwenye Simba Day tarehe 10, tujitokeze kwa wingi, tununue jezi, twende tukawashangilie, tukaishangilie timu yetu, tukaangalie vifaa vipya vya furaha safari hii. Vifaa vya furaha. Vifaa vya furaha. Japo roho zetu bado zina kinyongo kidogo kwa wale watu wetu, viongozi wetu ambao tuliowaambia waondoke wenyewe, lakini wameshindwa kuondoka, tusubiri katiba. Basi sisi tunasema twende tukaishangilie timu yetu.
Neno langu la mwisho kukuuliza, ungeulizwa mchezaji gani ambaye Simba msimu huu amemsajili kwako unamuona ni bora, ungemtaja nani?
Wote ni bora.
Mmoja.
Nasema hivi, wote ni bora. Mimi ukiniuliza mimi kama mimi mwana sports.
Kuna yule ambaye amekuvutia sana.
Nasema hivi wachezaji wote wamenivutia kwa sababu siwezi kutoa. Kuna Bajaber mzuri. Conte mzuri. Huyu Soa mzuri. Ukichukulia huyu Maone mzuri. Sawa sawa. Na wengine wengine tuwasajili. Mimi naona wote ni wazuri. Ndio maana wamesajili wa Simba. Kwa sababu mchezaji yote aliyosajili wa Simba lazima ujue ni mzuri. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa Afrika. Ni klabu kubwa barani Afrika. Mchezaji anakwenda kucheza Simba ni mzuri, hakuna mchezaji mbovu, wote ni wazuri.
Kwa maneno yako hapo umeonyesha Bajaber ndio